Hamjambo na karibuni. Mada leo ni watu na nchi zao na uhusiano wa watu na nchi zao. Mfano, mimi natoka Kenya. Kwa hiyo, mimi ni Mkenya. Tukiwa wengi, sisi ni Wakenya. Mtu ambaye anatoka Tanzania ni Mtanzania. Wakiwa wengi, Watanzania. Mtu ambaye anatoka Uganda ni Mganda. Wakiwa wengi ni Waganda. Mtu ambaye anatoka Kongo pia ni Mkongo. Wakiwa wengi ni Wakongo. Mtu ambaye anatoka Uhabeshi ni Mhabeshi. Wakiwa wengi ni Wahabeshi. Vilevile, mtu ambaye anatoka Afrika Kusini ni Mwafrika Kusini, na wakiwa wengi ni Waafrika Kusini. Mtu ambaye anatoka Marekani ni Mmarekani. Wakiwa wengi wa Marekani. Mtu ambaye anatoka Uropa au Ulaya ni Mzungu. Wakiwa wengi ni Wazungu. Sasa tumeona jinsi ya kuunda majina ya watu ambao wanatoka nchi fulani fulani. Tuangalie uhusiano wa watu na nchi fulani. Ya kwanza, mwananchi. Mwananchi ni mwenyeji wa nchi fulani. Mwenyeji. Mwenyeji ni mtu ambaye asili yake ni mahali fulani. Mkazi. Mkazi ni mtu ambaye anaishi sehemu fulani. Mgeni. Mgeni ni mtu ambaye asili yake si ya mahali fulani. Mkimbizi. Mkimbizi ni mtu ambaye anatoroka nchi yake kwa sababu ya usalama. Huenda nchi yake kuna vita au njaa au maneno mengine mengi ambayo yanamfanya kukimbia nchi yake. Mtalii. Mtalii ni mtu ambaye anazuru nchi fulani kwa madhumuni ya kujivinjari na kujiburudisha. Jasusi. Jasusi ni mtu ambaye anapeleleza nje ya nchi yake kwa manufaa ya nchi yake. Mpelelezi. Mpelelezi ni mtu ambaye anapeleleza watu fulani au pia wahalifu. Msaliti. Msaliti ni mtu ambaye anatoa siri ya nchi yake kwa watu fulani. Dikteta. Dikteta ni mtu ambaye anatumia mamlaka ya kiimla kuongoza wengine. Mkoloni au mbeberu ni mtu ambaye anatoka nchi yake kwenda nchi nyingine na kutawala huko. Mbepari ni mtu ambaye anafanya biashara ya kiuchumi na faida yote yote ni yake. Mwanzilishi. Mwanzilishi ni mtu ambaye ameanzisha kitu fulani. Mkiritimba. Mkiritimba ni mtu ambaye anazuia watu wengine kufanya biashara kwa manufaa yake peke yake. Mhafidhina. Mhafidhina ni mtu asiyependa mabadiliko ya kisiasa, haswa mabadiliko mapya. Katika riwaya ya Chozi la Heri katika shule za sekondari, tunaona kuna wahafidhina wengi sana. Kama umekisoma kitabu ni kizuri. Mwinyi. Mwinyi ni mtu ambaye anapenda kustarehe bila kufanya kazi. Kwa hiyo kama wewe ni mwinyi, tafadhali fanya kazi. Mamluki. Mamluki ni askari wanaokopwa kwenda kuvamia nchi fulani. Mlalaheri ni mtu mwenye maisha ya juu kutokana na pato kubwa. Mlalahoi ni mtu mwenye maisha ya chini, yani maisha duni, kutokana na pato lake la chini au duni. Mkulia ni mtu ambaye anakulia katika nchi ambayo si yake au mahali tofauti na alipozaliwa. Mkombozi ni mtu ambaye anajitolea kukomboa watu fulani kutokana na udhalimu. Mwishowe, kibaraka. Kibaraka ni mtu wa hali ya chini ambaye anatumikishwa chini ya mtu fulani au mtu mwingine. Maneno haya yote natumai mmeweka akilini na yanapatikana katika ngeli ya awa. Tukimalizia, ili kupima uelewa wetu wa somo la leo, ningependa tufanye maswali matano. Swali la kwanza, mtu ambaye anapenda nchi yake na yuko tayari kuifia ni nani? Watu ambao wanatoka Rwanda wataitwaje? Swali la tatu, mtu ambaye anafanya biashara na kuzuia watu wengine kufanya biashara kwa manufaa yake ni nani? Swali la nne, mtu asiyependa mabadiliko haswa ya kisiasa ni nani? Swali la tano na la mwisho, mtu ambaye maisha yake ni ya duni na pato lake ni la chini tutamwita nani? Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni, kisha nitatazama baadaye. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Na usisahau kuendelea kufuatilia video zingine mpya ambazo zinakuja hivi punde. Kwa heri.